Mchekeshaji wa Afrika Kusini Trevor Noah ameshinda tuzo za Emmy kwenye kipengele cha kipindi bora cha mazungumzo kupitia kipindi chake cha The Daily Show. Kwa ushindi huo, Trevor ameandika historia ya kuwa Mwafrika wa kwanza na mtu mweusi wa kwanza kuwahi kushinda tuzo za Emmy katika kipengele hicho tangu kianzishwe mwaka 2015. Pia ameumaliza ushindi mfululizo wa kipindi cha Last Week Tonight with John Oliver ambacho kimekuwa kikishinda kipengele hicho tangia mwaka 2016. "Inafurahisha kuwa sehemu ya safari hii. Nahisi kama kuwa sehemu ya timu ya mpira wa miguu iliyoshinda," alisema Trevor baada ya kushinda tuzo hiyo usiku wa Jumatatu hii. Mchekeshaji huyo awali amewahi kutajwa mara 5 kuwania kipengele hicho, lakini kutajwa kwake kwa mara ya 6 katika msimu wake wa mwisho wa kuendesha kipindi cha The Daily Show ndiko hatimaye kumempa ushindi. Septemba mwaka 2022, star huyu aliwashtua mashabiki wengi duniani baada ya kutangaza kuwa anaachana na kipindi cha The Daily Show baada ya kukiendesha kwa miaka 7. Msako wa kumpata mrithi wake bado unaendelea. Emmy ni tuzo zenye thamani na kubwa zaidi katika tasnia ya runinga nchini Marekani. Wakati unamalizia kusikiliza hii story, hii gari unayoiona ni Dualis Cross Rider ambayo inauzwa na Mtashi Motors. Gharama yake ni shilingi milioni 24 ikiwa na usajili kamili. Ni automatic, mwaka wake ni 2010, inatumia petroli na CC 1990. Haina shida yoyote, ina sport rims, low mileage ambayo imetembea kwa kilomita 49,129 peke yake. Kwa hiyo hii inaweza kuwa yako kama utaweza kuinunua kupitia Mtashi Motors, lakini pia unaweza uka top up ama mabadilishano yanaruhusiwa. Wasiliana na Mtashi Motors kwa kufollow account yao ya Instagram ambayo ni mtashi_motors ili uweze kujipatia gari yako hii kama umeipenda, pamoja na nyingine nyingi ambazo wanaziuza.